Ofisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amethibitisha kushiriki mashindano ya CECAFA Kagame Cup 2024 yatakayoanza mapema mwezi Julai. Masanza amesema kikosi hicho kitawasili jijini Dar es Salaam Julai mosi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano hayo. Ameongeza kwa kusema benchi la ufundi likiongozwa na kocha Patrick Aussems limeamua kutumia mashindano hayo kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mengine ambayo timu hiyo itashiriki 2024 2025. Tupate undani wa taarifa hii, Hussein Masanza akizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na hili.
Yes, ndugu zangu, habari za wakati huu. Kama ambavyo nimetangulia kutoa taarifa, ni kweli Singida Black Stars dhamira yetu ni kushiriki kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu wa 2024 endapo kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Tayari tumeshawasiliana na waandaaji wa mashindano hayo, tunachosubiri watupatie tu uthibitisho, ambapo mpaka sasa hatuoni kikwazo chochote kutoka kwao. Tayari tumeshatoa pia taarifa kwa wachezaji wetu wote kwamba wanatakiwa kuripoti jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi Julai kwa ajili ya kujiandaa na kujiweka tayari na mashindano hayo. Kimsingi tumeamua kuyatumia mashindano ya CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu wa 2024 kama sehemu ya program ya benchi la ufundi kwa ajili ya maandalizi kuelekea msimu wa mashindano 2024-2025. Mnafahamu Singida Black Stars hatushiriki michuano yoyote ya kimataifa. Zoezi lilopo mbele yetu ni kuiandaa timu kwa ajili ya mashindano ya msimu unaofuata. Kwa hiyo mwalimu kwa maana ya kocha Patrick Aussems pamoja na benchi lake la ufundi, baada ya tafakari na kushauriana na uongozi, tumeamua tushiriki michuano hii ikiwa ni lengo la kuiandaa timu. Kwa hiyo sehemu ya programu yetu ya mazoezi ni kwenye mashindano haya ya CECAFA, na baada ya hapo tutarudi kambini kwa ajili ya kuendelea na programu nzima ya pre-season. Kwa hiyo taarifa ni hiyo kutoka Singida Black Stars. Mimi ni Masanza Hussein, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Black Stars.